Kuna watu fulani wanatumia vyombo vya habari kufanya uchambuzi wa hotuba mbalimbali za wagombea urais wa vyama mbalimbali. Na bahati mbaya zaidi, chombo wanachotumia mimi naamini ndio chombo ambacho kinasikika maeneo mengi zaidi kuliko vyombo vyote vya habari. Nitawataja hapa kama mupo nitakuwa vizuri. Wanatumia sana Azam pale, Azam pale. Nafikiri kwenye ile station ya UTV. Wale wachambuzi wanapewa muda mrefu kuzungumzia hotuba mbalimbali za wagombea urais wanazoziita ahadi. Na katika maneno yao leo naona ni mimi nisimame hapo. Kwa mfano jana juzi wanasema kampeni ya uchaguzi ya mwaka 2025 imekuwa ya kudanganya zaidi kuliko kampeni zote tangu tumepata uhuru wa nchi hii. Wanasema wagombea wengi wanatoa ahadi ambazo ukizitazama kiuhalisia hazitekelezeki. Lakini wakati wanachambua wanawataja wale wagombea, wamemtaja Mama Samia Suluhu, wamemtaja Kingunge Ngombale Mwiru, wametaja na wagombea wengine kama vyama kama 7. Kila mgombea wakitaja baadhi ya mambo yake aliyoahidi katika maeneo mbalimbali alikopita, wakiyaweka kwamba ni mambo ambayo kimsingi hayawezi kutekelezeka. Hata Mheshimiwa mgombea urais, nataka nitumie nafasi hii nieleze hapa. Ilani ya uchaguzi ni nini? Nini maana ya ilani? Ilani ni neno la Kiarabu. Kwa Kiswahili maana yake ni tangazo. Narudia tena Mheshimiwa Rais, wasije wakakubabaisha ukasikia labda ilani kama jambo kubwa sana. Ilani ni neno la Kiarabu, kwa Kiswahili maana yake ni tangazo. Kwa hiyo wakisema ilani ya uchaguzi, maana yake ni tangazo la uchaguzi. Tangazo la nini? Huyo anayetaka kuchaguliwa anawatangazia wapiga kura kwamba nichagueni mimi, nitafanya 1, 2, 3, 4. Chama changu kimesema mkichagua mgombea kutoka katika chama hiki tutafanya mambo haya na haya na haya na haya. Ndio hiyo ilani ambayo wenzetu wameona kama ndio jambo kubwa sana la kuweka hata mitego kwa Watanzania au kuwafufisha moyo kwamba waone wanachofanya wagombea hawa wa vyama ni kitu ambacho hakiwezi kufanyika. Hasa mimi nataka niwaambie, vyama viko 18, 17 nafikiri wagombea urais. Hivi unafikiri kila mgombea ataahidi kitu ambacho wewe ndio utakipenda? Inawezekana? Yaani watu wote waahidi mambo ambayo wasikilizaji au wanaojiita wachambuzi watawapenda wao? Sisi tunasema mgombea wa urais wa chama cha wakulima anasema, tulipokuwa kule Kilosa, akasema Kilosa ni wilaya ambayo imetajwa mara nyingi kupata madhara wakati wa mvua zikiwa nyingi, yani zile masika. Kama kuna wilaya ambayo imetajwa serikali kushughulika sana na kufanya uokozi ni pamoja na wilaya ya Kilosa. Akasema mkichagua mgombea urais kutoka chama cha wakulima, nitaweka helikopta kila wilaya kwa ajili ya dharura hizo. Hiyo ahadi ya kwanza juzi iliwekwa kwenye huo mjadala. Sasa wao wanasema anaahidi vipi helikopta, pesa atapata wapi na inawezekanaje? Mjinga sana yule jamaa. Hivi mnajua kama nchi ni tajiri? Ibara ya 9 ya katiba yenu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kifungu kidogo cha I inasema mapato ya utajiri wa nchi, mapato ya utajiri ya nchi yatumike zaidi kuondosha umaskini, maradhi na ujinga. Hiyo unasikia tuna adui watatu, Mwalimu toka wakati wa Mwalimu. Sio maneno yake, ni maneno yapo kwenye katiba. Katiba inasema utajiri wa nchi, mapato ya utajiri wa nchi yaelekezwe zaidi katika kuondosha umaskini, ujinga na maradhi. Ujinga kila mtu anajua, ndio hiyo elimu. Ukisikia kutoa ujinga maana yake ndio elimu. Ukisikia umaskini ni ile hali ya watu wetu kushindwa kupata mahitaji yale muhimu. Mtu hawezi kuvaa vizuri, mtu hawezi kusafiri, mtu hawezi kupeleka mtoto shule, akiugua hawezi kupeleka hospitali mtoto. Yaani hivyo maisha yake ni magumu, analala leo hajui kesho atakula nini, anaamka asubuhi kama ndege aruke aingie huko mtaani, atachopata ndio arudishe nyumbani. Hatuna uhakika. Nyumba nyingi hata kwenda Dar es Salaam na wataniaga nawaambia ndani ya akiba mtu kaweka madumu ya maji, yaani akiba kaweka ndoo za maji. Huwezi kukuta hata kilo 3 za unga. Huo ni umaskini. Sasa katiba inaelekeza utajiri wa nchi utumike kwenda kuondoa mambo hayo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba katiba inatambua nchi ni tajiri. Hasa nchi tajiri, tu helikopta 185, ziko wilaya 185. Pale jeshini ukienda, mengine mpaka anaoza tu yapo. Ukienda kwa ndugu zangu polisi, pamoja na uchache wao, lakini zipo helikopta 10, 15, 20, 30 zipo, zimepaki tu pale zinasubiri. Sasa jeshini kwetu tunasubiri vita. Vita sasa hivi nani? Nchi gani sasa hivi wanafikiria kupigana nchi nyingine? Kwa hiyo mgombea urais aliposema tutaweka helikopta moja moja katika kila wilaya, alafu mtu anakuwa anaitwa msomi, anajifanya mchambuzi, anasema hiyo haiwezekani, yule ni mjinga, kwa sababu ni kiasi gani helikopta moja kuweka katika wilaya? Hivi amepiga hesabu katika wilaya magari ya kifahari mangapi yako pale yanayombeba mkuu wa wilaya, yanayombeba katibu tawala wa wilaya, yanayombeba sijui nani nani wa wilaya, na magari mangapi? Gari kama ile ambayo tumepewa sisi na tume ni zaidi ya milioni 350, milioni 400. Mtu wote mwenye Google tu andika hiyo namba hiyo ya hiyo gari sijui VX gani, alafu angalia hiyo Japan ni kiasi gani, 0 kilomita. Sasa kama hii gari milioni 350 pale kwenye wilaya ziko 5, wilaya ziko 185, tunashindaje kuweka helikopta moja ya dharura kuweka tu imepaki pale, ikitokea inafanya kazi? Lakini unaposema kununua, maana yake sio lazima tugawe hizo helikopta kila wilaya. Tunaweza tukaweka kituo maalum tukazipaki pale, dharura ikitokea mara moja inaamuliwa, inanyanyuka helikopta inakwenda katika ile hatua. Sasa wao wanasema hizo ni ahadi za uovyo, ni ahadi ambazo za vyama ambavyo baada ya uchaguzi havionekani, ni vyama vya mfukoni. Yaani maneno ambayo Mheshimiwa mgombea rais nimeyasikia na nimeona niseme haya kwa sababu tusiposema yale wanaona kama hatupo. Sisi tupo na tuna uhakika tunachosema. Uhakika wa kuweka helikopta moja moja kila wilaya, hiyo ni uhakika kwa sababu nchi ni tajiri na hiyo inawezekana. Tutabana matumizi katika maeneo fulani, tutaweka mambo muhimu ambayo watu wetu watapopata dharura, hatusingependa tena tuone watu wetu wanahangaika vya kuokolea. Lakini pia niwaambie pale ofisi ya waziri mkuu ya maafa. Mimi mwaka fulani walipopata mafuriko kule Kagera, nilipeleka mifuko 50 ya simenti, nilipeleka viroba vya unga vya kilo 50 50 100 Kagera, lakini pigia kuwapa kweli kweli mpaka mzigo wangu kupokea. Ilikuwa shida kubwa, mpaka nikapiga simu ya msaidizi wa waziri mkuu mwenyewe, ndio akawaamurisha pale, wakapokea mzigo wangu pale Dar es Salaam kule. Lakini kile kitengo akipo leo tu, kina miaka na pana nguo za mitumba pale, pale sio matakataka, maturubai, kuna nini, kwamba dharura ikitokea kitengo maalum kipo kinaweka. Sasa kama serikali imeweka kitengo maalum mkuu anasema nitaweka helikopta kila wilaya kwa ajili ya kupambana na hizi dharura, kama hizo ahadi za uongo, mimi nataka muelewe sana Watanzania wangu. Hatuwezi kuahidi wote kitu kimoja, na ndio maana ya kuwa na vyama vingi. Kila mtu, kila kiongozi, kila chama wana maono yao namna wanavyoona watafanya kazi kusaidia hii jamii yetu ya Watanzania. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, wanasema chama cha wakulima kimeahidi kuondoa cheo cha mkuu wa mkoa, cheo cha mkuu wa wilaya na makatibu tawala wote nchi, makatibu tarafa wote nchi nzima tunafuta. Swali likaja wakasema, wanawezaje kuwafuta wakuu wa mikoa wakati wakuu wa mikoa wako kwenye katiba? Yaani nazungumzia huo mjadala ambao unaendelea kwenye vyombo vya habari pale UTV. Wanasema mkuu wa mkoa ametajwa kwenye katiba, mkuu wa wilaya ametajwa kwenye katiba. Sasa chama kinawezaje kusema tunaondoa wakuu wa mikoa wakati kwenye katiba ametajwa? Hiyo maana yake ni nini? Sasa maana yake ni hii, ndio maana vingi chama ambacho kina kuna umuhimu wa kuwa na mkuu wa mkoa, kuna umuhimu wa kuwa na mkuu wa wilaya, kuna umuhimu kulima. Hatuoni umuhimu wa mkuu wa mkoa, hatuoni umuhimu wa katibu tawala. Ngoja niwaambie kitu. Nani katika hapo Ubaruku aliwahi kwenda kwa mkuu wa mkoa au kwa mkuu wa wilaya akakuta dawati lina ofisini kwake kwa ajili ya kuhudumiwa? Hilo la kwanza. Lakini la pili, ulikwenda kwa mkuu wa mkoa au kwa mkuu wa wilaya kuhudumiwa nini? Sijui mnanielewa. Kuna mtu anaitwa RPC, kuna mtu anaitwa OCD. Huyo RPC ni mkuu wa polisi ngazi ya mkoa, huyo OCD ni mkuu wa polisi ngazi ya wilaya. Ukienda pale wilayani pale ambako ofisi ya polisi ya wilaya ipo, utaona kuna mlango mmoja kwa OCD, na pale nje utakuta kuna, sijui hapa mbele, lakini huko unakopita utakuta angalau kuna sofa kidogo pale nzuri, au kama mabenchi fulani hapo pale. Yaani wageni wanaokwenda kwa OCD kwa ajili ya kuhudumiwa. Unaweza ukawa na dharura yako, ulikuwa labda kule kwenye kituo kidogo, labda amekufanyia uni au kuna mambo umeona yako sawa, mlango wa OCD. Na ukifika utaratibu pale upo mzuri. Una shida gani? Nataka kumuona OCD. Utaambiwa kaa hapo.
Ndani akitoka utaruhusiwa. Ukifika OCD utakuta kofia kaeka pale juu na kusikia unasemaje, unajieleza huku jirani yangu jana alinitia taarifa polisi wakamkamata, lakini jioni tu nikamkuta yule mtu karudi nyumbani na wasiwasi, wale polisi wako wa kituo fulani wanaanza kunifanyia mimi baya, nimekuja kusikitika kwako. Una pale yule anashughulikiwa na unatoka ukijua kwanza nimekwenda kumuona mkuu wa polisi wa wilaya, sio umeelewa? Na anakwenda pale saa 12, 12 yuko pale, ajue watu wangu wakoje, usalama vipi, sio nani nani vipi, wapelelezi vipi, kesi namna gani, mahabusu wangapi wameingia, wangapi wametoka, elewa, askari wangu wapi kuna vurugu, watu waende wafanyeje? Yaani kuna kazi inaonekana kabisa wazi wazi kwamba yuko pale kuwahudumia watu. Sisi tunaelewana? Ukienda kwa RPC hivyo hivyo, yuko pale saa 12 asubuhi kuhakikisha kwamba wilaya yake yote watu wako sawa, wako timamu, na mipango yote pale ya ulinzi na usalama inaendeshwa, na yeye anajua kwamba sehemu fulani wamekamata mahabusu 7, watano wameenda mahakamani, watano wanaendelea kupelelezwa. Kituo fulani wamekamata watu 6, wawili wako polisi, wako mahakamani, wengine wanaendelea kushughulikiwa. Yaani kuna kazi unaiona ipo inafanyika kuwahudumia watu. Kwa mkuu wa mkoa mnakwenda kuhudumiwa nini? Sasa sisi tumesema wote waje kulima mpunga huku na wao wanyang'anye na wao ardhi tuone huku. Wakuu wa wilaya waje huku wafanye kazi huku mashambani. Na makatibu tarafa wote, katibu tarafa ndo kabisa hana kazi yote. Eti katibu tarafa eti msaidizi wa mkuu wa wilaya. Alafu mkuu wa mkoa rais na mkuu wa mkoa unamsaidia rais kwenye eneo gani? Msaidizi wa rais mawaziri na wakuu wa yule mkuu wake, watu wa usalama kabisa yule ndio msaidizi wake. Sijui magereza, mkuu wa magereza mkubwa kabisa yule wa juu ndio wale ndio wasaidizi wake yeye. Hawa wanaopeana vyeo vya kisiasa siasa hawahudumii watu, wanatumia pesa za wananchi, wanatafuna maandazi pale kwenye ofisi zao, hakuna yote, tunawagharamia mamilioni ya pesa, watu hawana dawa, watu hawana nini, hawana mbolea, watu hawasomi vizuri, barabara. Alafu tuna magenge ya wahuni tu wa chama wampeana kisiasa siasa, wanaongeza ukubwa wa serikali usiokuwa na tija. Tumesema tunawafuta bila kujali wametajwa kwenye katiba, bila kujali, kwa sababu huo ndivyo tunavyoona sisi. Kama tunaona serikali iliyopo ni kubwa na ukubwa huo tunatumia nguvu kubwa kuihudumia, lakini watu wote hawahudumii, sisi tunakwenda kupunguza serikali, tutatengeneza serikali ndogo, lakini tutaipa majukumu makubwa. Tutatengeneza serikali ambayo inakwenda kuwahudumia watu. Kila mtu anayetajwa kiongozi wa serikali lazima katiba iseme na sheria iseme kazi ya huyo kiongozi wa serikali katika eneo lake ni nini. Yaani ukisema mwenyekiti wa kitongoji, lazima katiba na sheria iseme mwenyekiti wa kitongoji kazi yake nini kuwahudumia wale wananchi katika kitongoji. Mwenyekiti wa mtaa au kijiji, lazima katiba na sheria iseme mwenyekiti wa mtaa au kijiji kazi yake ni 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo mshahara anaolipwa, analipwa mshahara kwa kutekeleza zile kazi ambazo zimetajwa kwa mujibu wa katiba ya nchi na sheria ya nchi. Hatuwezi kukua na watu tukaidhinisha pesa kutoka hazina kuwahudumia kwa mishahara na posho, alafu hatuoni kabisa katika sheria kwamba wapo kuhudumia maeneo gani. Nawaambia maeneo mengi, mimi msomi kidogo kwenye katiba kule. Na ndio maana mwaka 2014 Mheshimiwa Jakaya aliniteua kwenye ile bunge la katiba. Nimetazama kwenye katiba, sijaona mimi kazi mahususi ya hawa watu tunaosema. Sijaona. Hata hiyo mkuu wa mkoa imetaja kwenye ibara ya 161, imetaja tu kwamba Mheshimiwa Rais atateua wakuu wa mikoa, sio nini nini nini, na watatekeleza kazi kwa mujibu kama katiba itakayotengenezwa na bunge. Lakini kama katiba au kwa amri ya sheria, sheria gani sasa? Kuteua ndio unateua, ndio kuteua, hatuzuii kuteua, lakini unamteua mkuu wa mkoa afanye nini? Kuna hoja wakasema, je, wakuu wa mikoa mkiwatoa kule kwenye mikoa kutakuwa salama? Kwa sababu kama wakuu wa mikoa mnaondoa wote, nchi itakuwa salama vipi? Nataka niwaambie, mkuu wa mkoa na jeshi. Jamani, nyinyi watu wa Mbarali, mkuu wa mkoa na jeshi? Hana. Mkuu wa wilaya na jeshi? Hana vile vile. Sasa huo usalama kwenye mkoa kule kwenye wilaya, yeye anaenda na nini? Jeshi la wananchi ndio wamepewa mamlaka kwa mujibu wa sheria kulinda mipaka yote ya nchi kuifanya kuwa salama. Na wanafanya hivyo, tuko salama tangu uhuru mpaka leo. Uongo kweli? Usalama wa raia na mali yao tunao polisi. Tangu uhuru mpaka leo tuko salama, maisha yanaendelea. Uongo kweli? Na wale wenzetu ambao tukikaa huku mtaani wanashindwa kukaa na sisi vizuri, wanatudokolea dokolea au hawaishi, tumejenga kitu kinaitwa magereza, tukishindwana huku tunawapeleka kule, wanakaa wanatunzwa vizuri. Uongo kweli? Sasa hawa wakuu wa mikoa huo usalama wa nchi wanaulindia wapi?
Yeye mwenyewe akitaka kusafiri lazima apige kwa RPC, au nataka kwenda kuongea na wananchi sijui Mbarali, ndio wamsaidie wamlete hapo. Anawalizi kutoka wapi? Kwa hiyo ni uongo uongo tu, ni vyeo vya kisiasa ambavyo vinakutumia nguvu kubwa ya nchi kutumia, lakini huduma kutoka kwa wananchi hazipo. Kwa hiyo nimeona nini nizungumze vizuri kwamba wachambuzi wa mambo wanaojifanya wachambuzi wa mambo ya siasa kwanza waache hiyo habari. Siasa au kampeni huwa haichambuliwi. Unachambua vipi? Mimi nasema nichagueni nitafanya kina, unachambua vipi? Wewe nisikilize, ukiona ninachoongea hakina maana, kataa kunipigia kura. Lakini unaposema uchambuzi unakuwa kama ni mtego wa kwenda kuwafanya watu waone kinachofanyika hakipo. Leo watu wanafanya siasa nchi nzima, watu wanabeza, wanasema hakuna siasa hapa. Mama Samia kaeka tu mamluki wake hao wanatembea tembea kwa uongo uongo na nini? Si kweli. Hamna siasa vipi? Sisi tunataka siasa. Kwa nini hamsikii habari ya bwawa la mamba? Hamsikii nyinyi? Mbona wanatushangilia kila tunakopita kwa tunashangiliwa tunakopita? Sasa wananchi na nimwambie msikate tamaa, sikilizeni hivyo vipindi vyao vya uongo na kweli, wasikilizeni hao wanaitwa wachambuzi. Tena mwisho anasema hivi vyama baada ya kampeni wala huwezi kuviona. Wao wenyewe hatuwaoni vile vile. Ukimwona yuko pale UTV yuko wapi, kapigwa simu, kapewa shilingi 300 400 ya mandazi, ndio anakuja pale anaongea ongea ujinga ujinga wake, analipa. Bila hiyo na tungemuona wapi? Huyo mchambuzi ungemuona wapi kama asingeitwa pale UTV?